Kabla tujaanza kurekodi ulisema ufanye interviews sana. Kwa nini?
Ni kitu tu ambacho nilikuwa toka mwanzo. Kwanza nilikuwa sifanyi kabisa. Yaani hapo mwanzo hata nimeingia kwenye sanaa nilikuwa sitaki hata kuiona kamera kabisa, hata redio. Lakini nakumbuka Marehemu Ruge aliniambia, alinifuata ofisini akaniambia kama unataka kufika mbali, yani unataka kufika mbali kabisa, lazima ufanye interview. Lazima uongee na jamii yako, watu unaowalisha hicho chakula, lazima uongee nao wakujue wewe ni nani. Unaweza kuwa unafanya vitu vikubwa kama Lamata alafu hawakujue nani, hauonekani. Unaweza katokea chochote akafanya mtu mwingine kuonekana labda ni wewe ama vipi. Kwa hiyo toka pale alivyoniambia ndio nikaanza kufanya interview, lakini ndio kidogo kidogo, lakini kwa sifanyi kabisa. Marehemu Ruge ndio alinifanya nikae mbele ya kamera kwa mara ya kwanza.
Kwa hiyo sasa una idadi ya interviews kwa mwaka au inakuwaje hapo?
Hamna, sina idadi, yani kitokea nitafanya, lakini mara sio sana, mara chache. Muda mwingi nakuwa kazini, niko busy sana.
Lamata, hilo jina limetokana na nini?
Limetokana na mtu, huyo Lamata ni mtu na ni pacha. Imetokana na pacha, ni kulikuwa kuna mapacha wawili wakati mimi niko mdogo, historia nilikuwa mdogo sana. Kwa hiyo mapacha ndio kwa mara ya kwanza mimi kwenye akili zangu timamu naona watu wanaofanana ni sura, naona mtu huyu akitokea na huyu anafanana. Kwa hiyo nilikuwa naogopa. Kwa hiyo nilikuwa kitu chochote nitaka kufanya, kwamba tunakuletea wale mapacha. Alikuwa Lamata na Lamla. Kwa sababu mimi nikawa baadaye baada ya kuwazoea nikaanza kumpenda Lamata zaidi kuliko Lamla.
Walikuwa wavulana wasichana?
Wasichana, ni wasichana ya. Nikawa nampenda sana Lamata kuliko Lamla kwa sababu alikuwa na upendo zaidi, ananijali zaidi, kwa sababu nilikuwa naogopa mpaka tukawa sasa wakanibidi watengeneze mazingira ya upendo. Ya, kwa hiyo sasa hiyo jina Lamata wakati nakuwa sasa nimeenda kwenye sanaa nini? Si unaambiwa uchague zamani enzi hizo.
Uchague jina.
ITV kwenye makundi ya. Inabidi ujiite, nikasema jiite Lisa. Nilianza kwa jiite Lisa. Ngoja nijiite Lamata. Lakini Lamata nililiweka mimi kwenye moyo wangu nifanye vitu dabo dabo, ndo maana halisi. Kwa sababu Lamata ni pacha. Unaona ni watu wawili. Kwa hiyo nikawa natamani ikiwa nikifanya jambo langu nifanye zaidi ya mara moja. Yaani nisifikirie kitu, yani nifikirie dabo dabo. Maana ya Lamata.
Ukisema dabo dabo unamaanisha ufanye mara mbili au ufanye ziada?
Yaani mara mbili, si ziada, yani maana yake si ndo kama mapacha, si kama mimi nakuwa na mwenzangu. Ya vitu yani mara mbili mbili ndo hivyo dabo dabo.
Kwa kila kitu 200%.
Yani kila kitu ninachokifanya mimi kwa akili yangu lazima nijiongeze, namaanisha. Yani kila ninachokifanya ni kama nikitengeneza story naona hii story kweli, yani lazima niumize kichwa zaidi, kichwa zaidi nifanye. Jambo langu lolote nikitaka kulifanya lazima niwaze mara mbili mara tatu. Ndio hili jina la Lamata mimi kwa akili yangu ndio nilivyoliweka. Na